Waje wapate haya mafunzo ya kidijitali na wapate skills na certificates katika haya mazingira kuwapeleka katika mbadala. So like I was saying, today we were not just cutting ribbons, opening the ICT hub, but opening the opportunities to the youth and the good people of Matungu to come and be trained, be mentored. This is an opportunity that we have been given as the youth of Matungu. So many of our surrounding neighbors are just but dreaming of opportunities like this. Most of them come as far as Mumias East, Butula, and even Mumias West to come and just inquire if they can be trained here at our ICT hub. But today, we have officially been given the mantle as the youth of Matungu to come here, get trained for free. No one is going to ask you to pay even a single cent. Wazazi wa Matungu, toeni vijana kwa maboma. Vijana wamemaliza form 4. Isikuwe tu ya kwamba ukimaliza form 4 katika Matungu yetu, kitu ya kwanza kukimbilia ni bodaboda. Yes, bodaboda ni mzuri na waheshimu na wanatubeba, lakini pia na wa encourage nyinyi wana bodaboda mkuje mpate extra certificate. Yes, I understand we are very learned people. That is why I want you to come and get an extra certificate and extra education here at the ICT Hub. Wazazi wa Matungu, vijana wakuje wasome kompyuta. Najua katika shule zetu za high school hapa, sio kila shule inatoa mafunzo ya kompyuta. Wale wachache wenye wamebahatika, wamebahatika. Wale wenye hatujabahatika, hii pia ni opportunity mzuri sana ya wewe kuleta kijana yako, wewe kuleta mtoto wako kukuja kusoma mafunzo ya kompyuta. Na mafunzo haya ni bure, hakuna mtu atakwambia ulipe hata registration fee ya 200. Sitaki kuongea mengi sana, nimetembea na wenzangu kutoka timu ya ajira, nitawaita.
Amjambo tena. Mlembe wosi. Mlembe hana. Asante. Kwa majina mimi naitwa Kennedy Makoha na tunafanya kazi na Madam Millicent. Ndio center manager wa ICT Hub ya hapa Matungu, lakini mimi nimepewa nafasi ya kusimamia ICT Hub ya Koyonzo. Unajua Koyonzo kuna ICT Hub. So mambo yenye mnaona hapa inafanyika Matungu. Leo tumelaunch new computers. The next phase, najua Mheshimiwa Nabulinda ako na good plans za Koyonzo ICT Hub. So as Millicent atakuwa huku juu na vijana kujifunza mambo ya online work, mimi nitakuwa huko Koyonzo pia nikihandle timu ya kutoka Koyonzo Division. So mimi nataka kushukuru tu mheshimiwa, umekuwa very supportive to us, na I think other center nini other ICT leaders from Butere na kwingine wamekuja wako hapa, watalearn mambo yenye tunafanya Matungu. So pia wakienda huko pia waanze kufanya mambo kama haya. So vijana wa Matungu, vile mmeambiwa, this is your time. Mtumie hii nafasi ambayo mheshimiwa amewapatia. Tunataka kuona kuanzia next week hii hall kama imejaa. Mkuje mjifunze haya maneno, kwa sababu saa hii dunia inaenda ikifanya nini? Ikibadilika. Kila kitu saa hii imeenda digital. So tuanze kujipanga na Matungu. I think tumeanza kuonyesha other constituencies vile nimesema, tumeset pace, tuende namna hiyo mpaka vile tutajikimu. So sitaki kuongea sana, nataka nikaribishe wageni. Kuna
Kwa majina naitwa Evans Akoko. Mimi mwenyewe ndo nimesimamia Ajira Youth Empowerment Center, Marama Central, Butere Constituency. Asanteni sana.
Habari zenyu? Kwa majina naitwa Wendy Apio, Western Region Center Manager Support. Nafanya kazi na Mili na other centers in Western Region and also our trainers. Asanteni sana kwa kufika hapa. Asante.
Asante sana. Kwa kumalizia, vijana wetu wa bodaboda nawapenda sana. Nyinyi ni marafiki zangu pale nikipita, wengine hata nimewafanyia training pale, na ile kitu yenye nilisema ilikuwa tu kuteleza kwa ulimi. Nilimaanisha kwamba nataka hata wewe ukisimama pale stage unafinya hiyo simu yako unapata $1. Asanteni sana.
Naitwa Bwana Caleb Otaru Sirigwa, nafanya na Wizara ya Elimu. Niko hapa nawakilisha my director, Madam Linda, ambaye alipata an emergency kidogo. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mheshimiwa. Huu ni mwezi wangu, ndio namaliza mwezi mmoja hapa Matungu, lakini kazi ambaye anafanya naona ni kazi nzuri sana. Katika pitapita zangu mheshimiwa, kila mahali ninapopita, at least katika kila village naona jina ya Nabulindo. Si namna hiyo? Jambo la pili, nafurahi sana, huwa nakaa pale lakini sikuwa najua kuwa kuna kitu kizuri hapa. So nitakuwa napita pita pale karibu kila siku, pia nikaweze kuwaona wale wengine ama wale youth ambao wanajifunza pale. Vile vile ningependa kuomba kuwa katika mfumo huu wa CBE, mheshimiwa, at least we advocate for an ICT lab at least in each and every school. Maybe in your plans in future, put in place plans to build at least in a ward one ICT lab in a junior school and also in a senior school. Ninapoendelea vile vile, Matungu huwa tunakuwa na a lot of power outages, ndio? And when we put up computers, we must also put in place measures so that when learning is taking place, it's not disrupted on the way. La mwisho, Mheshimiwa, most of our schools, katika pita pita zangu in the past 1 month, the wash facilities are in pathetic conditions, the latrines. Kindly in your plans also, check, I've made recommendations. We don't want to close schools because maybe they lack latrines. But tafadhali, you may send also your team so that they also do a needs assessment. Kabla niketi na nimwalike yule ambaye anayefuata, ningependa kualika.
Mkoje, mnajisikia aje? Mko fiti? Sasa pia mimi nimefurahi leo sana because of what the Honorable MP has been able to achieve today. Ametusaidia, and if anyone takes a look at what is happening in there, utafurahishwa sana, si ndio? Si wenye mmeona tumeona. Kuna mambo mzuri sana imeendelea pale, and the previous speakers have all said or reiterated something to do with vijana tujitokeze tusome. I think the message is very simple, si ndio? Tutoke tusome, especially now that we know a lot of things tunafanya digital. Sahii ukitaka kufanya anything utaambiwa enda cyber, ama inafaa kuwa unajua kufanya kitu tuseme kwa simu ama kitu kama hiyo, si ndio? So you need to know how to work digitally, and we offer these trainings hapa kwa hii center. And so I stand here as the Ajira Regional Coordinator for Western Region, and I'm also representing the Ministry of ICT, and that is ICDE. And I want to just appeal to the entire population in Matungu Tusaidie mheshimiwa kufanya this center ing'are, and also with the plans that I know he has to even expand this to other center, to other wards. Wards zetu zote hapa zitapata such a center, na kama vijana wenye mnatoka all these other places, haitakuwa inabidi mkuje hapa. You can always access the same facility once imeundwa in your own ward, which is still part of the government's initiative to ensure digitization across the entire country. So nimefurahi sana kuwa hapa, mmeona my colleagues wote wanafanya ajira, including Millicent ambaye ndo center manager hapa, na Kennedy akiwa Koyonzo. For those who come from Koyonzo, kuna center pale kwa chief. You can visit and also get skilled on the same. And we have seen Evans and the others. I want to recognize the presence of our ICT officers who have been recently deployed.
Mimi naitwa Samson Matoke, ni Sub County Director, Teacher Service Commission Matungu, na nasema ninafurahia kufanya kazi Matungu. Naenda kumaliza miezi 6 na nafikiri Matungu imekuwa kama nyumbani. Hata nimeongeza kitambi, sio? Asante. Ningependa kusema kwamba leo ni siku ya furaha kwa sababu ya huu mradi ambao mheshimiwa amekuja kuuzindua wa Digital Hub. Huu mradi ikizingatiwa kwamba mfumo tulio nao sasa wa CBE, digital literacy is one of the core competencies ambayo tunajaribu kukuza katika watoto wetu. Inamaanisha kwamba digital literacy ni kitu muhimu miongoni mwa wanayuthi na miongoni mwa wananchi wote kwa jumla. Na nimeona kwamba mbiu kauli ya ni the future works online, kwamba yoyote tutakayoyafanya, ajira, kazi zinaenda kufanywa mitandaoni, kwamba zinaenda kufanywa online. Hata sasa hivi unapotaka huduma ya serikali unaambiwa hebu ingie e-Citizen. E-Citizen ni mambo ya kidijitali. Kwa hivyo lazima tujifundishe kutumia mambo ya kidijitali kwa sababu we are going into the e-world. E-electronic, unasikia electronic commerce, unasikia electronic, kila kitu kimekuwa ni e. Kwa hivyo wanayuthi tunawaomba muweze kuchangamkia mradi huu, mje mjifundishe, msome ili muweze kupata maarifa, kwa sababu mtu ambaye yuko na digital literacy inamwezesha kuwa innovative, inamwezesha kuwa creative, inamwezesha kuwa na communication skills, inamwezesha huyu mtu kuwa na problem solving abilities, inamwezesha kuwa na analytical skills. Kwa hivyo inakuwa kwamba anaweza kujitegemea. Kwa hivyo watoto wetu wanapomaliza shule na wapate maarifa kutoka hapa, kwa kwamba waweze kusema kuwa hakuna ajira, wanajiajiri wao wenyewe. Hata hayo mambo ambayo mnaona tunaangalia TikTok wapi, yanataka digital literacy. Na ningeomba kwamba mheshimiwa, tunapoendelea kujifundisha mambo ya digital literacy, ikuwe kwamba yale tutakayoyafanya, we use the electronic media responsibly, ethically. Isiwe kwamba nimeona kidogo kuna watu wachache hapa Matungu ambao wanaitwa bloggers, wanaingia online na kuanza kuandika mambo machafu kuhusu watu wengine, kuhusu viongozi, kuhusu watu wengi tu, wanaandika mambo ambayo hayafai. Na nichukue fursa hii kusema kwamba kuna mwalimu mmoja ama wawili ambao wanafanya kazi hiyo, na nafikiri tumeongea nao hizi tabia nzuri, kwa sababu it's an offense Kuandika mambo ambayo ni ya kuharibia wengine sifa online. Kwa hivyo ikiwa kuna walimu ambao wana tabia kama ile, waweze kuacha hiyo tabia kwa sababu it's an offense regulated by the Code of Regulations. Kwa hivyo tushukuru tu kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa pale ndani wamesema kwamba wamefaidika kwa sababu they are doing online jobs na wanaweza kujitegemea sasa. Na Matungu nafikiri inaendelea mbele kwa sababu nafikiri this is one of those constituencies ambazo zimeanzisha mradi huu na mapema. Kwa hivyo naona kwamba Matungu tunaendelea mbele na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuwezesha ili tuweze kuinua viwango vya elimu. Na mheshimiwa, tunakuhakikishia tuko hapa, tunachapa kazi na tunaendelea kukuunga mkono katika juhudi zako za kuleta maendeleo hapa, hasa maendeleo ya kielimu kwa watoto wetu, kwa sababu mashamba yameisha, hatuna mashamba ya kupatia watoto. Kile tu ambacho tunaweza kuwapatia wajimudu maishani ni elimu. Nichukue fursa hii nimkaribishe.
Our constituency manager, our Ajira center manager, our member of parliament kwa hii kazi nzuri ambayo imefanyika hapa. Na ningependa kuwapa changamoto vijana. Hii ni mradi ya serikali. Bottom up Economic Transformation Agenda iko na pila tano. Ya kwanza ni affordable health. Kabla upate kutibiwa hospitalini, lazima ukuwe umeandikisha SHA. Na SHA inaandikwa kwa mtandao. Si ni ukweli? Haya. Ni food security na tunapata subsidized fertilizer. Na agripreneurs wetu wamekuwa wakitembea kwa boma wakiandikisha wakulima. Na kabla upate hiyo mbolea subsidized, lazima ukuwe umeingia kwa mtandao. Si ni ukweli? Haya. Tuko na affordable housing. Kuna kitu inaitwa Boma Yangu. Kabla upate nyumba pale, lazima ukuwe umeingia kwa mtandao. Ukweli? Ninajaribu kutufunua macho tuone kwamba in truth the future is online. Kazi mingi za serikali sasa utapata huduma kupitia kwa mtandao. Na ningependa kuwapa moyo vijana wetu. Ikiwa hauna ujuzi wowote katika kidijitali, tembelea hiki kituo upate kuelimishwa basic computer skills, ujue jinsi hata kazi yako unaweza kuiendeleza kupitia kwa mtandao. Wana bodaboda, ningependa kuwapa moyo. Mwenzangu alitaka kuwajulisha hivi. Kuna vile unaweza kunufaisha kazi yako ya bodaboda ukijiandikisha na kuji-advertise kupitia kwa mtandao. Si nyote mnajua kitu inaitwa Uber? Si ndio? So wewe pia unaweza register bodaboda yako. Mkenya yeyote akitaka kubebwa na wewe ama kubeba mizigo kutoka mahali pamoja hadi pengine, anaingia kwa mtandao, wewe unapata notification kwa simu, unaenda pale unamsafirisha ama unasafirisha mizigo na unalipwa kwenye huo mtandao. Kwa hivyo mnakaribishwa. The third agenda kwa hii bottom up economic transformation agenda ni micro and small and medium enterprises, value addition. Sisi hapa ni wakulima na vile vitu ambavyo tunavyopanda tunaweza ongeza value na tukavimarket kwa mtandao, sivyo? Na ya mwisho ni digital economy ambayo serikali imehakikisha kwamba tuko na digital super highway hapa. Hapa kwa market tuko na wifi, public wifi. Hapa kwa Ajira Digital tuko na pia wifi. Na mimi huona vijana wamejaa hapa jioni wanatafuta hiyo high speed wifi. Kwa nini nawaeleza hivi vitu vyote? Ni vizuri kila mmoja ukuwe computer literate.
Ufunze mtoto wako ajue anaweza jisaidiaje kwa mtandao. In fact, vijana wengi wakienroll hapa wapate kazi mitandaoni, mambo ya kukosa usalama hapa itaisha. Kwa sababu utashika simu yako ama laptop, utafanya kazi yako, utalipwa in dollars na utaweza kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo jambo ambalo tumezindua siku la leo ni muhimu zaidi na ni changamoto yangu kwenu nyote, vijana, kina mama, walemavu, kila mtu ana nafasi yake katika hii digital hub yetu ya Matungu, na mnakaribishwa kuenroll na muweze kupata ufanisi na kujiendeleza kimaisha. So nitamalizia hapo kwa kumkaribisha.
Asante vijana. Leo tumekusanyika hapa kwa mara nyingine kwa sababu ya kuleta maendeleo karibu na mwananchi. Sio mara ya kwanza kwa sisi kukutana hapa kwa minajili ya kupanga maendeleo ya watu wa Matungu. Sio tunakutana kila wakati. Huwa tunakutana kila wakati kama tunapanga maendeleo. Siku ya leo tumekuja kufungua kirasmi mradi wa kompyuta ambao unaitwa ICT Hub chini ya Ajira Program. Na huu mradi ni mradi wa serikali, lakini mimi kama mbunge wa Matungu nilisimama mbele nikaweka fedha za NGCDF kwa huu mradi ili uanze mapema hata kabla constituency zingine zianze. Na vile tunaongea hivi, unajua Matungu nyinyi, sisi ni watu tofauti. Sisi sio kama wale watu wengine huko Kakamega. Sisi tunakuanga mbele. Kisiasa sisi tuko mbele. Kimaendeleo sisi tuko mbele. Kama saa hii naweza kuambia kwamba hii mradi ambao nimefungua hapa ICT Hub ndiyo ya kwanza Kakamega County. Matungu jipigieni makofi kidogo. Asante. This is the first ICT hub in Kakamega County. Na kama kuna nyingine mnionyeshe. Hakuna. Na pia Matungu ndio constituency ya kwanza Kakamega County kuwa na magorofa mengi sana kwa muda mchache sana. Hiyo si ni kitu ya ajabu? Na bado tutapanga na tutafanya. So kwa hivyo vile watangulizi walisema, hii ni nafasi ya vijana ambao wako nyumbani, na isibaki kwamba wale ambao walifanya form 4 peke yake. Bora uko na macho na vidole ya kufinya kompyuta, wewe kuja. Ninataka tu macho yako na vidole za kufinya kompyuta. Hiyo masomo yako hiyo tutadiscuss baadaye. Lakini wewe kuja kama uko na nia. Kama uko na nia na unataka kuona mambo ya ICT, wewe kuja. Saa hizi vile mmesikia DCC akisema digital economy ndio inaendesha hii nchi. Ukienda kila mahali saa hizi wanasema ingia kwa e-citizen ndio uweze kuandikisha mradi wowote wa serikali. Saa hizi hata sisi kama NGCDF tumeambiwa tutakuwa tunafanya miradi kutumia kwa njia ya e-procurement. Inamaanisha kwamba kila mtu saizi anatakana kuwe na digital literacy. Hata we mama nyumbani, hata kama we ni mama mzee, usione kama we ni mzee, we kuja. Kompyuta huwa haikatai ati we ni mzee. Sitakubali. Sasa nataka nichukue nafasi hii niwaalike wanafunzi wangu ambao wanasoma kompyuta hapa. Unajua kuna wengine wanafikiri ni mzaha, si mzaha, kazi inaendelea. My students wa kompyuta wakuje tafadhali.
Asante DJ. Na uko tu na wimbo moja wewe DJ. Buli nibabukhana nolosa bandu bemba tsinyimbo tsya shida wamera orie we DJ. Wakorwa khuoperate shinanda sha bene shino. Asante, asante. Sasa hapa mbele yenu hawa ni wanafunzi ambao tayari wamejitokeza kuanza hii program ya digital literacy. Wajifunze kutumia kompyuta na wanafanya kazi iko kwa kompyuta. Mulisikia ule wakati president wa nchi Dr. William Samoei Ruto alisema kwamba wakati huu sasa vijana ama wa Kenya sio lazima usafiri kwenda ng'ambo ndio ufanye kazi. Unaweza kufanya kazi kama umeketi hapa kwa NGCDF na unafanya kazi kule ng'ambo. Tayari niko na wale ambao wako kwa hizo kazi na wanapata pesa na wako hapa. Hebu kama wewe ni mmoja wao, beba tu mkono. Unaona hawa wao wenye wamebeba mkono tayari wanapata kitu kutoka kwa hii kazi ya digital literacy. Wanapata pesa. Na tunataka iendelee hivyo, tuingize wanafunzi wengi zaidi. Na huu ndio mwanzo peke yake. Tunazidi kila mwezi tutakuwa tunachukua watoto wakuja wajifunze hapa kwa NGCDF ICT Hub. Na ningependa kusema kwamba kwa hawa kuna groups mbili. Kuna group ile ya kwanza na kuna group ya pili ambao wanaitwa single mothers by accident. Yaani haya sasa ningependa kubaki na single mothers. Single mothers wengine watu wanasema wanaongea maneno kwa single mothers. Me, I'm proud of my sisters here. Kwani kuzaa ni dhambi? Si mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunawaenzi hawa madada zetu. Wanaweza kuwa walipata mtoto kiajali. Unajua unaweza kuwa unatembea barabara ni uitukumula kosa kidogo. Nano kaba kali makosa. Buli mundu siye tukumulanga oushiri khwitukumula ze ano yambore mbashiri khwitukumula. Wetukumula. We Faraja. So kwa hivyo I'm proud of you as single mothers. Na wa encourage mkuje hapa, make use of this digital program, mupate vile mnajimudu kimaisha yenu, na mimi nitawasupport na muende mlete hata wale wengine wenye wako nyumbani. We shall give a second chance to everyone. We are an administration of second chances. Criminate mtu yeyote, kila mtu ako na equal opportunity. Na pia kuna kitengo ya walemavu, sijui kama wamekuja leo. So kwa hivyo nitapatia mmoja wenu nafasi aongee kwa niaba ya wengine. Hii programu iko kwamba hatufungi mlango kwa mtu yeyote, tunafungua milango, mtu yeyote anaweza kuja. Hata wewe shosho, kata wewe kuku nikakhaile wewe sasa kula kwekesi kompyuta ulile ku So na huu mradi ni mradi ambao ulitangazwa na president wa nchi, na mimi nikasema kwamba niko na majenzi wengi Matungu ambao wanatafuta njia, na hii vile hii mradi ni bure, free of charge. Usikuje hapa mtu akwambia ati toa pesa ama fanya nini. Hapana, wewe toka tu nyumbani na macho, vidole na simu yako, kuja hapa uanze kutype hapo, utaona dola zenyewe zinaingia kwa simu yako. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amesema ataongea kwa niaba ya vijana wengine ambao wameanza kupata dollars Kutoka kwa hii Ajira program digital literacy. Ako wapi? Wapi ule kijana ambaye tayari ako kwa program anakula pesa? Somo lola li shati, ndi shati nililai. Hii shati huwezi kupata kama huna dola za ajira. Karibu uongee dakika moja tu, jiintroduce, useme kitu inafanyika kwa maisha yako na hii program.
Watu wa Matungu, mheshimiwa na wote waliopo, hamjamboni. Mimi nikisimama hapa ni katika umri wangu huu, katika kiwango hiki, mimi ni mmoja wa wale ambao wananufaika na Ajira Platform. Katika hiyo ajira kuna kazi tofauti tofauti, na si kitu utaanza kufanya mwenyewe ukiwa nyumbani. Lazima utakuja hapa upate mwelekeo na watakuelekeza kile ambacho unafaa kufanya. Wakati wa sasa mimi nafanya kazi tofauti tofauti. Wakati mmoja unaweza pewa kazi na ule mzungu ambaye ameshikika, ani ako busy, unaona, anakuachia kazi, anakuambia ukimaliza hii kazi yangu utapata dola fulani, kiwango fulani kulingana na kazi amekupea. So kazi yako itakuwa ukimaliza kazi unalipwa. Ni hivyo. Alafu pia unaweza fanya kitu inaitwa marketing, advertising. Unaweza pewa nafasi, wanakuambia advertise kampuni fulani, wewe ni kujulisha tu watu kuhusu kampuni fulani, utaenda uelewane nao na utakuwa unalipwa. Ndiposa tuko hapa na tunashukuru mheshimiwa kwa kitu ambacho ametufanyia. Asante sana mheshimiwa.
Haya, makofi kwa ya Gen Z wangu huyu. Asante sana Gen Z. Atumesahau jina yako bwana. Alangwa umeenda.
Majina ni Omenda Brian kutoka Koyonzo Ward.
Koyonzo iko mbele sana. Sasa ward ambayo haijajiandikisha kwa wingi hapa ni Namamali. Watu wa Namamali, tafadhali leteni watoto wasome. Pia nataka kuchukua nafasi hii kuwatambua wale ofisa ambao wametumwa kutoka kwa Ministry of ICT. Kama wako hapa ni kusimama tu, ama wamesharudi Nairobi. Ni huyo ametumwa kutoka kwa ministry, amekuwa na mwenzake. Asanteni sana kwa kuja kutupatia support. Ningependa kuambia watu kwamba mradi huu
Majina naitwa Metro Nauma, mimi ni mzaliwa Namamali na nimeolewa huku Matungu. Mimi ninamsapoti mheshimiwa kwa sababu amenielekeza kwa business mzuri, ananielekea kwa ile njia mzuri, ameniongezea 1,000 kunielimiza kwa business. Sasa mimi ninamshukuru yeye, ni mtu ule wa kuelimiza wanabiashara kama sisi, tukue watu wale ambao wenye wako na mwelekeo mzuri. Ni ule mheshimiwa mzuri sana ambaye anajenga hii mataifa yetu. Tena ni mheshimiwa mwaminifu. Mimi nitaendelea kumshukuru kwa sababu yeye ni ule mtu mwenye anainua watu kama sisi.
Kwa majina naitwa Saida Awino Chitechi. Mimi napongeza Mheshimiwa Oscar Nabulindo. Ni mheshimiwa mwile ambaye anasaidia watu wengi sana. Hata mimi amenisaidia. Niko na mtoto wa sickle cell. Mheshimiwa alisimama na mimi kunilipia SHA, kusimama na mtoto wangu kumnunulia madawa. Ni ule mtu ambaye anasaidia hata watu ambao wapate elimu, ule ambaye anasaidia hata wale wagonjwa, ule ambaye anasaidia hata viwete. Ni mheshimiwa wa heshima sana. Ni mheshimiwa ambaye anafanya maendeleo katika Matungu pamoja hata na Mayoni. Ni mheshimiwa ule ambaye anajali maslahi ya watu wadogo. Mimi namheshimu na nazidi kumwambia kwamba Mungu azidi kumbariki, azidi kupita tena na tena na tena. Anajua maslahi ya watu wadogo sana. Mheshimiwa ni mtu mwenye anaona mtu wa chini na anamuinua.
Nimetaka sana uongelee biashara yako.
Haya, hii biashara yangu ndogo.
Nataka shika hivi.
Nataka useme hii inaweza kuwa karibu shilingi fulani, lakini nimepewa pesa at least, lakini yani nataka uongelee hiyo.
Hii nanasi ambayo nimeshika kwa mkono yangu ni nanasi ya shilingi 360. Lakini mheshimiwa amenipea shilingi 1000. Na mheshimiwa pia ni mtu mwenye anasaidia. Hata ukuwa na ndizi ya shilingi 20 atakupea shilingi 1000. Ukikuwa na shilingi fiti ya shilingi 200 atakupea shilingi 5000. Ni mheshimiwa mwenye anajali watu wa chini sana sana.
Twende tu direct, songa nyuma tu, songa tu nyuma. Songa tu nyuma ya ndizi yako. Utasema tu jina, unaishi namna gani, kubustiwa leo biashara yako. Twende.
Kwa majina naitwa Mildred. Nashukuru mheshimiwa kwa kazi mzuri ambayo umetufanyia kwa Matungu. Umeniinua sana kwa kazi ya biashara yangu na kushukuru sana, na kushukuru sana mheshimiwa. Katika hii ndizi ni kidogo, lakini mheshimiwa amenipea shilingi 1000 na mshukuru sana. Ameniinua kibiashara.
Ungeshika hivyo. Nataka picha mzuri unashika kwa mkono. Sawa, sasa ongea tu ikiwa hapo.
Kwa majina naitwa Moses Onyonyi kutoka sehemu za Harambee. Nimekuja sehemu za Matungu. Tumekuwa na Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo. Tulikuwa tumekuja kwamba kuangalia jinsi anavyofungua kompyuta, lakini kama sisi wana business pia mheshimiwa amekusupport. Business yangu mheshimiwa amenisupport na 1000, akasema kwamba niende at least niongeze business iendelee. Ninaomba Mheshimiwa Nabulindo ashikilie hapo hivyo. Kila siku zote anapoenda akirudi, tafadhali tena aendelee kutukumbuka. Ni hayo tu na sina mengine.
Kwa majina naitwa